Harmonize ndo alikuwa anafaidi. Wewe unzani kula ule mzigo, unzani mchezo nini? Ile pisi hiyo wewe. Harmonize alikuwa anafaidi, anamfaidi mtoto. Unajua ukikaa sehemu nzuri, mpaka wanaume wenzako wakasema, fulani bwana anaishi na fulani. Watu wasema kweli mwenetu anakula pazuri, tuseme hivyo. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anakula pale sehemu pazuri.
Naitwa IZ wa Kitenge, rais wa Vibenten Tanzania nzima. Natazama Maks Media. Usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, au sio?
Siku leo tupo na pacha wa Kajala bwana. Amefanana naye kila kitu, muonekano wake, the way anavyotembea, au sio bwana, na akaamua kutumia bleach kama ambavyo Kajala anatumia. Kwema.
Kwema.
Okay, tunazungumziaje mahusiano ya Kajala
Mahusiano ya Kajala yani kivipi sijaelewa.
alionayo
Mahusiano yake sasa hivi si ameachana nayo. Ni mtu ambaye ameshaachana na mambo ya mahusiano. Ila sijajua kwa sasa hivi kaamua ni afanye kitu gani au tuseme yani kaamua afanye nini. Maana tuseme maana si ameshaachana na Harmonize.
baada ya kuachana na Harmonize? Mahusiano yake ulikuwa unayonaje?
Vizuri, nilikuwa naona vizuri.
Kitu gani kilikufurahisha kwa Harmonize na Kajala?
Kitu ambacho kimenifurahisha, walikuwa na mahusiano yani ya kikubwa.
Yake kubwa.
Yani mahusiano fulani hivi amazing, yani ambaye ametulia yani. Yani mimi nilikuwa tu na enjoy na furahi kwa sababu ni mahusiano mazuri unajua.
Na unatamani kama hayo.
Kwani kila mtu anatamani mahusiano yake yawe mazuri, hakuna mtu ambaye anatamani mahusiano yake yawe mabaya.
Harmonize, tukistay hapo hapo kwa Harmonize. Harmonize na Kajala ni watu ambao walitrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuona una trend sana, ulihisi ni kwa ukubwa wa Kajala au kwa ukubwa wa Harmonize ndio maana ilipelekea watu wakatrend, watu wakatake attention sana. Popote anapoenda Kajala na Harmonize walikuwa wanachukuliwa, popote wanapoenda walikuwa na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Kitu gani ambacho wewe ulikihisi kwamba kati ya huyu na huyu ni nani ambaye amemfanya mwenzake au amefanya mahusiano yakatrend sana?
Kajala.
Kajala.
Na pia tuseme amwe wote tu. Maana wote, maana tunavyoongea hapa tunamuongelea star, sawa. Na Harmonize ni star. Kwa hiyo ni watu wakubwa ambao labda mahusiano yao ndio maana yakafanyaje yakatrend. Yaani kwa sababu ni wasanii wakubwa ambao kila mtu anawajua. Ndio maana yametrend hivyo.
Ulijifunza nini kwenye mahusiano ya Harmonize na Kajala?
Mimi sijajifunza kitu kaka.
Ulijifunza chochote?
Sijajifunza chochote. Mimi nilikuwa tu wanapendana, sawa, anaenda gym mara wapi mara wapi.
Wanasema kwamba kwa ukubwa wa Kajala ulimpelekea akaendelea kutrend kwa upande wa Harmonize, akaendelea kutrend na Harmonize. Kuna ukweli wote?
Ukweli ndio huo. Mimi
Kwa ukubwa wa Kajala ndo kamfanya akatrend. Unahisi kwa sasa hivi nani ambaye anateseka, Kajala au Harmonize baada ya kuachana?
namuona Harmonize.
Harmonize anateseka na Kajala. Baada ya kuona kwamba Harmonize ameamua kutoa nyimbo ya Single Again, lakini pia kwenye nyimbo ya Single Again akaweka Video Vixen ambaye ni mwanamke ambaye anafanana na Kajala. Wewe kwa haraka haraka ulijisikiaje? Au ulihisi nini?
Yaani amefanya hivyo, mimi ni voice kwanza. Amefanya hivyo yani kuonyesha kwamba bado ana mapenzi na Kajala. Ndio ilivyoonekana sasa hapo. Maana utasema ni nini eti?
Na ndio maana akaamua kumchukua mtu ambaye anafanana kidogo na Kajala.
Ili ajue kwamba hii kitu ambacho nachokiongea hapa au ninachokifanya hapa ni kitu ambacho tushakifanya aidha au labda tutakuja kukifanya au labda nakwambia kitu fulani. Yaani ni ujumbe ambao ulikuwa unaenda kumfikia Kajala.
Wewe ungesimama nafasi ya Kajala baada ya kuona hivyo ungemwambia nini Harmonize?
Mimi ningemwambia nini unadhani? Mimi singemwambia chochote. Sasa si mambo yake mwenyewe ndo kaamua anayafanya hivyo.
Sasa utamshikilia mtu mikono au miguu, umzuie kwamba asifanye? Na kila mtu anafanya kwa uwezo wake, yaani anafanya jambo kwa jinsi anavyojisikia na kwa uwezo wake pia.
Ni nani ambaye alikuwa na faidi zaidi kwa Kajala na Harmonize
Kufaidi kivipi yani?
kwenye mahusiano yao? Ni nani ambaye alikuwa na faidi zaidi?
Harmonize.
Harmonize alikuwa na faidi. Kwa hiyo Kajala alikuwa anapoteza pale, au Kajala alisimama kama ni mama zaidi?
Hamna. Harmonize ndo alikuwa anafaidi. Wewe unzani kula ule mzigo, unzani mchezo nini? Ile pisi hiyo wewe. Harmonize alikuwa anafaidi, anamfaidi mtoto. Unajua ukikaa sehemu nzuri, mpaka wanaume wenzako wakasema, fulani bwana anaishi na fulani. Watu wasema kweli mwenetu anakula pazuri, tuseme hivyo. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anakula pale sehemu pazuri.
Huenda hadi watu walikuwa wanamuonea huyo.
Kuna watu ambao walikuwa wanaona wivu. Wewe hujui tu. Kuna watu ambao walikuwa wanaona wivu, yaani kuna watu, kila mtu alikuwa anaongea lake. Imradi tu mahusiano yao katika yameshavunjika, basi watu sasa hivi ndio yeye wanaenjoy wenyewe. Ila sasa
Watu wanasema kwamba wote wanapendana. Kajala anampenda Harmonize na Harmonize anampenda Kajala, ndio maana baada tu ya kuachana wakaweza kurudiana, na alirudiana kwa ajili ya kupeana peana zawadi kama ilivyokuwa kawaida kwamba ukimpa zawadi mpenzi wako, ukimpa zawadi ex wako, lazima tu mtaweza kupasha vipole kama ilivyokuwa kwa upande wao. Vipi, ni nani ambaye unahisi anampenda zaidi kuliko mwenzie?
Harmonize
Harmonize.
anampenda sana Kajala.
Kwa nini asiwe pacha yako? Kwa nini pacha yako asimpende?
Hamna. Sisi tuna mambo mengine basi ya kusema kama yeye.
Hapo ndani sana.
Mengine mnitafute siku nyingine kuja kuambia.
Wewe kwa upande wako unapenda mahusiano yako yawe ya mtu maarufu au ya mtu wa kawaida?
Wala sitaki hata mtu maarufu.
Hutaki wewe kumulikwa mulikwa na makamera.
Sasa nini yote ya kufanya tu macho yetu yasione vizuri au mnataka tusione vizuri?
Nataka mkiachana tu waone.
Labda vizuri. Nyie mtuambie kabisa kama mnataka tusione vizuri mnasema. Maana masuala tena kumulikwa na makamera mwenzangu, sisi wenzangu wengine tuna aibu. Hatuwezi hata kuangalia kamera lenyewe mwenzangu. Alafu unakuja kutumulika. Mimi siwezi kutoka na sijui msanii, hapana. Ila msanii akinitaka mimi najua huyu anataka tu tupeane maulaa, alafu kila mtu apite njia yake. Wasanii jau.
Wasanii jao.
Bora mimi nikatoke na mtu baki huko, imradi anitimizia mambo yangu, fresh. Anisupport kwenye mambo yangu nayofanya fresh, mambo yangu anaenda.
Yaani unachoogopa ni kwamba upendi kufuatilia fuatiliwa kwa sababu wewe utakuwa star, alafu pia mtu wako ambaye utakuwa naye atakuwa star, au msanii ambaye utakuwa naye atakuwa star.
Sasa jau hizo. Yaani wote mnakuwa mastar. Yaani huko mtakavyoishi hiyo familia, maugomvi hayaishi, mara mmeachana, mara mmerudiana, hayo yote ya nini? Makiki kibao. Sasa bora kama mimi labda mimi ndo nautafuta ustar sasa hivi, nikawa star alafu tena na bwana wangu awe star. Bwana wangu asiwe star kama wewe. Amekuta mkopo sawa, kama muuza nini sawa, atajua mwenyewe huko.
Ya kweli hayo. Ushasema kwamba wewe ni piskali, piskali anapenda vitu vizuri. Wewe unahisi mtu ambaye umewataja hao watu ambao kwenye listi yako ambao umetaja sasa hivi wanaweza kuafford kwa vile ambavyo wewe unaongea? Vile ambavyo wewe unataka?
Kila mtu bana na alichopata. Kama umepewa riziki yako ndogo sawa. Kama riziki yako ni kubwa sawa, na unaweza ukafanya ukaimudu hivyo. Kwa hiyo usilazimishe.
Kimsingi uenjoy. Oh. Umesema wewe upendi mapenzi yale ya kufuatafuatwa.
Sipendi kufuatana na makamera. Yaani kuumiza kichwa. Kila mtu sasa hivi afanye mambo yake, tusifuatiliane yani. Yaani tusifuatiliane, kila mtu afanye mambo yake. Masuala ya kufuatiliana oh si nini nini, achana maisha yangu, wewe fanya ya kwako.
Asilimia kubwa wasanii wamekuwa na mahusiano ambayo yamekuwa yakisumbua sana kwa upande wao. Wewe unahisi ni kwa nini mahusiano ya wasanii hayaendi mbali? Mahusiano ya wasanii yapo nusu ya watu ambao wameachana.
Hivi yaani ukishamweka mtu wako tu mtandaoni, Yaani hapo ujue basi. Yaani kwamba yani hapo hamna, yani kwamba yani hapo hamna tena mahusiano, ambayo yani hamna kitu chochote ambacho kinaendelea. Yaani kuanza kumposti, oh si natoka na fulani, natoka na fulani, kujibrand, si nini kuna fulani nini yote. Hamna. Ndio maana mahusiano ya watu mengi hayafiki mbali. Yanafika baadaye wameshavunjana. Huyu kaishaenda kwa mtu fulani tena enda kutafuta kiki zingine, huyu kaenda kwa huyu, mambo yanakuwa ni mengi. Afu hakuna ambacho kinafanya kinaendelea zaidi ya kuchezewa chezewa basi.
Okay, kwa cha msingi usiweke mahusiano.
Yaani ni hayo. Kama unampenda basi mwe mnaonana ndani, kama mnaongea kwenye simu, video call zipo, mnaongea. Masuala ya kuanza kupostiana kwamba nakupenda vipi? Yaani wewe ishajulikana kwamba mimi nakupenda. Kama uamini basi sio mpaka niende nikakuweka mtandaoni. Hicho kitu hakipo.
Unahisi haitatokea kweli wewe kutompost mpenzi wako?
Labda nitamposti mpenzi wa fake, yani wa mchongo.
Na wewe utakayempost unahisi atajisikiaje?
Anajua mwenyewe. Mimi sitaki kumposti mtu wangu. Yaani mimi mtu wangu nimposti ili iweje? Mnichukulie.
Akuchukulie, uibie.
Jua hiyo.
Nasikia kwamba kuna wanawake wanapenda sana kuibaiba sana wapenzi wa watu, ni kweli?
Wapo tena mchele.
Wakishaona na mawe.
Watu wa mjini, we akishaona tu la mawe. Hiyo shughuli yake sasa nchi.
Wanaiba yule mwanaume ambaye ana hela au wanaiba mwanaume tu yoyote?
Wewe wanawake sisi tunaangalia hapa. Kama bwana wako ana mchele. Baba unalo. Atakuwa anasumbuliwa kama naye mwenyewe mambo mengi ndio imeisha hiyo. Maana atakuwa anawapunusa wote.